Vilevile na kujuza kuwa kikosi hicho cha KTN News kiko pale hadi siku ya kesho. Kwa hivyo basi unaweza fika pale na kuweza kuona moja kwa moja. Matumizi ya nguvu kupita kiasi katika vita dhidi ya ukeketaji humu nchini yanalemaza juhudi za kumaliza zoezi hilo. Hii ni kwa mujibu wa Benter Ombwayo, mshirikishi wa Migori Communities on Negative Traditional Practices Kenya. Ombwayo amesema licha ya kuwa serikali iliweka sheria ya kupambana na ukeketaji, kulazimisha kwa jamii zilizoshiriki zoezi hilo kunasababisha pingamizi kutoka kwa wenyeji. Anaitaka serikali kutumia njia mwafaka kukomesha zoezi hilo na haswa kufanikisha sheria hiyo katika jamii husika. Alikuwa akizungumza huko Ntimaru, eneo bunge la Kuria Mashariki.
Hazitatosha.
Hazitatosha.
So wamebaki wawili.
I thank the government for the enacting of the law, but asking to use a proper measure of implementing the law. It should not look like it's forced on the society. They will resist it. They should set some funds aside to educate these people on the consequences of the law. They should not feel threatened that the law is there. You have done a mistake, you have circumcised your child, they come and away and take the child. While they had not educated this society on the law that implicate them on lifetime sentences. Yeah. So I only appeal that they should be kind on them. First of all, if you don't know, you can't change. So if they know what the contents of the law, they will change.
Mwaka uliopita tohara haikuweza kuendelea, lakini mwaka huu tunaiona ikiendelea kwa klani zote nne, ingawa kuna wengi ambao Mekong Kenya tumeweza kuelimisha na mashirika mengine pia yameweza kuelimisha. Tunaona ingawa itaendelea, lakini tumeweza kuokoa pia wasichana wengi na pia wazazi wengi wameweza kusimama na watoto wao.